Wafahamu wagunduzi wanne duniani wanaojutia ugunduzi wao unaua watu. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kuvumbua kitu cha kipekee na kuleta mabadiliko katika historia ya mwanadamu ni jambo ambalo linaleta hisia za kufurahisha na kuridhisha nafsi ya mbunifu. Ripoti ya BBC imeeleza. Ni jambo jema na la kufurahia kwa wale ambao walikuwa nyuma ya ubunifu mzuri wa mambo mbalimbali kama gurudumu, saruji, injini au mtandao. Hata hivyo si ugunduzi ama uvumbuzi wote unaleta manufaa ulimwenguni. Wapo ambao kusema ukweli wameacha ugunduzi wa kusikitisha na wa kutisha zaidi duniani. Hawa ni wagunduzi wanne kwa mujibu wa BBC kati yao, ambao mara nyingi bila kupima nguvu za uharibifu za ubunifu wao, waliishia kuleta baadhi ya silaha mbaya zaidi katika historia ya dunia. Namba 1 ni Robert Oppenheimer au baba wa bomu la atomic. Hakukuwa na mwanasayansi mwingine aliyehusishwa kwa karibu zaidi na ugunduzi wa utengenezaji wa mabomu ya atomic wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kama Robert Oppenheimer. Mwanafizikia wa kinadharia wa Marekani alikuwa mkurugenzi wa mradi wa Manhattan pia, ambao uliweza kutengeneza bomu la kwanza la atomic katika historia ya dunia. Bomu hilo likatumika kulipuliwa katika jangwa la New Mexico katika operation iliyoitwa Utatu mnamo Julai 16 mwaka 1945, chini ya mwezi mmoja kabla kurushwa kwa mabomu huko Hiroshima na Nagasaki nchini Japan, ambapo inakadiriwa kuwa watu kati ya 150,000 mpaka 250,000 walipoteza maisha. Namba 2 ni Arthur Galston na kemikali iliyoitwa Agent Orange. Mwanabiolojia wa mimea wa Marekani na mwanafiziolojia Arthur Galston hakuwahi kufikiria kuwa alikuwa kiunda kitu ambacho kinaweza kutumika kama silaha. Kitu kinachoitwa Agent Orange. Eneo lake la utafiti lililenga homoni za mimea na athari za mwanga kwenye ukuaji wa mimea, lakini ugunduzi wake ukaibua silaha hiyo iliyotumika na Marekani katika vita vya Vietnam kati ya mwaka 1962 hadi mwaka 1971. Kemikali hii ya Agent Orange ilitumika na jeshi la Marekani kupulizia kwenye miti na vichaka wanakoweza kujificha wanajeshi wa Vietnam. Kemikali hii inasaidia kunyausha na kudondosha majani yote kwenye miti kwa muda mfupi na kuwafanya maadui wa Vietnam kuonekana kirahisi na jeshi la Marekani. Kwa hivyo kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1970, wanajeshi wa Marekani walitengeneza takribani galoni milioni 20 za dawa hiyo ili kuharibu kabisa mazao na kufichua maficho na njia za maadui zao. Mbali na kemikali hiyo kupigwa marufuku baadaye, mgunduzi mwenyewe alidai kuwa sayansi ilitumika vibaya. Sayansi inalenga kuboresha hali ya ubinadamu, sio kuipunguza au kuharibu. Na matumizi yake kama silaha ya kijeshi yalionekana kutofaa kwangu, aliongeza. Namba 3 ni Mikhail Kalashnikov, mgunduzi wa bunduki ya AK-47. Ni mbunifu wa moja wa silaha zinazotambulika zaidi duniani. Bunduki ya nusu automatic ya AK-47. Mnamo mwaka 1947, Mikhail Kalashnikov wa Urusi aliunda bunduki hii rahisi, sugu na ya kuaminika ambayo ikawa silaha muhimu kwa majeshi ya Sovieti na Urusi pamoja na nchi zingine kadhaa. Pamoja na ugunduzi huo katika maisha yake yote Mikhail Kalashnikov alionyesha majuto kiasi kwa uvumbuzi wake mbaya. Na Lala 444 aliwahi kusema, alikiri muda mfupi kabla kifo chake kwamba alikuwa katika maumivu makali ya kiroho. Namba 4 ni Alfred Nobel na Baruti. Alizaliwa katika familia ya wahandisi. Nobel alifanya kazi na baba yake katika utengenezaji wa vilipuzi, lakini mnamo mwaka 1864 alikutana na tukio la kutisha ambalo liligusa maisha yake.
Wakati mdogo wake wa kiume na watu wengine wanne waliuawa katika mlipuko wa nitroglycerin. Miaka miwili baadaye mwaka 1866 Nobel alibuni mbinu iliyoruhusu kilipuzi kisicho imara kushughulikiwa kwa usalama. Ili kupunguza hatari, alichanganya nitroglycerin na nyenzo ya kufyonza ya vinyoleo, hivyo kutengeneza baruti. Uvumbuzi huu ulimpatia utajiri mkubwa na umaarufu pia duniani. Lakini pia ulileta uharibifu mkubwa. Naam, BBC inaripoti kwamba haikuchukua muda mrefu uvumbuzi wake kuanza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Walitumia katika makombora mbalimbali na risasi na kusababisha mamia ya maelfu ya vifo. Bila shaka Nobel alikufa mnamo Disemba 10 mwaka 1896 nyumbani kwake Sanremo, Italia. Alijutia ugunduzi wake huo. Chanzo cha makala hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.